Hello, karibu sana katika kipindi changu. Leo nina habari nzuri ya kutaka kuongelea kuhusu mambo yanavyoendelea kwetu Tanzania. Mambo yamekuwa mseto, mambo yamekuwa mswano, mambo yamekuwa mkiki mkiki, mambo yako tipwi tipwi. Nimefurahi sana vile ambavyo mama anaiongoza nchi ya Tanzania. Nchi imetoka kwenye kuongozwa kinafiki, kizandiki na kibabe. Sasa angalau kiwango cha kuiongoza nchi kwa sheria kinaanza kuonekana. Watu walikuwa wanapiga viboko watu wazima. We kisa waziri mkuu wa mkoa unaenda kutandika watu viboko, unajichukulia sheria mkononi, unapiga piga watu ovyo ovyo, unatisha, unafunga watu, eh? Ukiulizwa, oh, mimi nina mamlaka, mimi ni kiongozi aliyenichagua na nguvu kuliko nyinyi. Yaani mkawa mmeacha utawala wa katiba na sheria, mkafuata utawala wenu wa kizandiki na kinafiki. Sasa mama waachi. Mama kasema sheria ifuate mkondo. Vuna ulichopanda. Kumbuka wale watu mliokuwa mnawateka na kuwaficha mpaka jumba, sasa hivi watu wameshaliona. Na hao hao mliokuwa mnawatuma ndo hao hao watakaoshuhudia. Siku zote dhambi haikuachi. Unaweza ukawa na mamlaka ya kumtuma mtu kutekeleza maovu bila ridhaa yake na akatekeleza, lakini haungani na wewe. Narudia tena, unamtuma mtu kutekeleza maovu na anatekeleza kwa kufuata sheria inasemaje, lakini sio kwamba yuko pamoja na wewe. Na mambo yakipinduka kama yalivyopinduka sasa, ndo hicho kinachokupateni. Yes, mvune. Unaonaje wewe Sabaya? Unaonaje uko uliko? Unaonaje? Vipi kunafaa? Na wale uliokuwa unawapeleka huko, wale uliokuwa unawafanyia ulichowafanyia, ulikuwa unahisi nini yani? Leo huo mkuki umekuwa mchungu. Mko wengi sana, mko wengi sana ambao mnabidi mkamatwe, muonyeshwe adabu na jinsi ya kumheshimu na kumtii binadamu. Huwezi kuwa unamkosea binadamu heshima hivi hivi ovyo ovyo tu afu uachwe uende tu hivi hivi hivi. Mnateka watu mkaigeuza nchi ya Tanzania kuwa kama Mexico bwana. Mkaigeuza nchi kwa kiuniuni tu, yani mkaiona nchi ya kihuni yani, mkawa mnaiendesha mnavyotaka kama mmerithi vile. Mlifikiri hiyo nchi ya baba zenu? Sasa kiama kinawakuta. Sasa kiama kinawakuta. Na nani atakayesimama na uovu? Uovu siku zote hukaa peke yake, ingawa ni mzuri unapoutekeleza, lakini siku kikupunga mkono, hayo ndio utakayoyapata. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana mama jinsi anavyoiendesha nchi kwa kuruhusu makabaila wote waliofanya ujinga, kama walikiuka sheria, sheria ifuate mkondo wake. Hilo tu mama, mimi nimekupongeza, nikupongeze sana na nikushukuru. Mungu akuongeze uhai, maisha marefu, ili uendelee kuliongoza taifa ambalo lilikuwa linaenda shimoni, taifa ambalo lilifikia kwamba Watanzania hatuwezi kuongozwa kwa katiba na sheria bila ubabe. Kwa nini tulifikia huko? Kwa nini mkuu wa mkoa akawa anajiona kwamba yeye yuko juu ya mahakama, mahakama iko chini yake, sheria ziko chini yake, akajivisha umungu mtu, akatisha watu, akavamia mahali popote pale anapotaka, wakati wowote, saa yoyote ile, kwa sababu hakuna mtu akumfanya chochote. Sio kweli. Yupo mtu akufanya chochote. Ndio maana kinachokupata sasa hivi, kwa sababu yupo mtu ambaye anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo wewe uliopo hapo ambao ulikuwa unatishia watu, Ukidhani kwamba watu watanyamaza kwa kukuogopa wakati wewe ni binadamu na ngozi na nyama na damu na unapumua. Hebu bwana, punguzeni spidi, heshimianeni na jiheshimuni, maana siku za mwizi zinahesabika na zikitimia kwa heri. Sabaya mtoto mdogo tu leo anakwenda kunyea debe yani, na kesi yake da ndio hivyo yani. Acheni papara, acheni kukurupuka. Haya bwana, mimi nimemaliza. Naomba subscribe kwenye channel yangu. Siku yoyote nikitoa video ya kutiana hamasa nini na kueleweshana uweze kuzipata. Thanks bro. Bye.